Huu hali gani? Na pole kwa kusumbuliwa na ugonjwa huu ambao kiukweli unasumbua sana bila kupata majibu sahihi na huwa unajirudia sana. Hivi unajua ni kwa nini ugonjwa huu huwa unajirudia? Na pia kwa nini unasumbua mpaka vijana? Shida ipo wapi? Na ni nani wa kutoa suluhisho hilo lililo bora? Na wagonjwa wakapata matumaini na mwishowe kupona kabisa na kupata ushauri ambao utamsaidia kuishi vyema. Basi sasa karibu katika timu yetu ya Mojafaster ambayo itakusaidia moja kwa moja kutatua tatizo hili, yani bega kwa bega mpaka mwisho na kujibu maswali yako yote. Unajua tunaanzia wapi? Endelea kuangalia video hii hatua inayofuata upate kufurahia huduma bora. Kwanza kabisa ninapenda kukupa hii historia ambayo itakufanya uone hata wengine wamepitia tatizo kama lako na kwamba inawezekana kutibika pasipo shaka. Niliwahi kuwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo siku nyingi zilizopita, na baada ya hapo nilianza kutafuta suluhisho, ambapo nilianzia hospitali. Hospitali walisema nina vidonda na kunipa dawa ambazo zilinipa matumaini na sio kwa kupona, kwa maana waliniambia niendelee kutumia mpaka nitakapojisikia vizuri. Kwa kweli nilisikitika sana, na tunavyojua dawa nyingi za hospitali zinasemekana zina madhara ndani ya mwili. Mwishowe nikakata tamaa kabisa. Katika hali ya kukata tamaa, niliamua kwanza kwenda kwa watu wa tiba asili ili nao waweze kunisaidia kupona tatizo langu. Na washukuru kwa kuwa lilipungua kwa kiasi kikubwa. Lakini baada ya muda fulani niliona dalili za vidonda vya tumbo, na baada ya kuwauliza wataalamu wa tiba hizo, wakaniambia inabidi niongeze dozi tena na pia kwa gharama mpya. Nikaona hii mbona kali, nikanunua tena na tena. Nikaamua kuuliza, je, chanzo cha vidonda vya tumbo? Wao wakanijibu nina mawazo sana na dalili zinginezo. Wakaniambia inabidi nipunguze baadhi ya vyakula hasa vya asidi kama vile maharage, dagaa, viazi vitamu na kadhalika. Lo, nikaona bado sijapata uhuru wangu. Basi nikaamua kufanya baadhi ya utafiti ambao ulileta matokeo makubwa sana, ijapokuwa ilichukua muda kidogo kama miaka 4 hivi, ambayo imeleta majibu ambayo mimi nilifurahi na nikaamua kuwashirikisha na wengine, nao wakafurahi na furaha yao iliendelea kudumu mpaka leo. Najua wengi mnataka kujua ilikuwaje mpaka hatua hii ikafanikiwa. Endelea kufuatilia, utapata majibu yote na wewe utakuwa ni mwenye furaha na kupona kabisa. Kwanza kabisa inabidi tujue ugonjwa wa vidonda vya tumbo na magonjwa mengine ambayo mara nyingi wanasema nayo ni vidonda vya tumbo. Je, vidonda vya tumbo ni ugonjwa gani? Ni vidonda vinavyopatikana kwenye tumbo la chakula ambavyo vimeathiriwa na bakteria ajulikanaye kama H. pylori. Je, nini dalili hasa za vidonda vya tumbo? Nitazitaja chache ambazo nimekuwa na uzoefu wa kukutana nazo kwa wagonjwa mbalimbali ambao niliwahi wasaidia. Kusikia maumivu makali maeneo ya chembe ya moyo ambayo hupelekea mpaka mgongo kuuma, hasa ukijisikia ukiwa na njaa au umechelewa kula. Kusikia kiungulia kikali hasa maeneo ya tumboni mpaka kwenye koo la hewa, na hii baada ya kutumia baadhi ya vyakula kama viazi, maharage, dagaa na kadhalika. Tumbo kuwaka moto baada ya kutumia baadhi ya vyakula. Kusikia gesi kali hasa maeneo ya tumbo la juu ya kitovu. Lakini pia sababu kubwa ambazo husababisha vidonda vya tumbo, na hii ni baada ya kufanya uchunguzi binafsi na kusoma baadhi ya makala ambazo nimezilinganisha na uchunguzi wangu, nikaona haya ndiyo majibu. Kutumia vidonge vya hospitali hasa vinavyotibu magonjwa kama amiba, UTI, typhoid, pasipo kufuata mlolongo wa ulaji ulio mzuri. Kivipi? Mara nyingi madaktari hutushauri kabla ya kunywa dawa yoyote ile, ni muhimu sana kula vizuri, kwa sababu zile dawa mara nyingi zikikuta tumbo halina chakula au hukushiba vizuri, zina mtindo wa kukwangua tumbo na mtu hujisikia kama tumbo linauma kwa namna fulani. Hapo ndipo ugonjwa huanzia Na kwa bahati mbaya, kama kidonda kitachukua muda mrefu, kuna uwezekano mkubwa wa bakteria aina ya H. pylori kuchukua nafasi ya kuweka makazi ambayo hupelekea kidonda kudumu kwa muda mrefu. Najua wengi mnaweza kujiuliza, bakteria huyo huwa anaingiaje mwilini? Huwa anapitia sehemu nyingi, hasa kwenye vyakula na maji. Lakini pia kama asipokuta majeraha fulani tumboni, huwa hana madhara kabisa. Nadhani hapo tumeanza kuelewana. Na kama utakuwa na swali lolote, basi unaweza kuniuliza kwenye WhatsApp. Pili, kutokula kwa wakati, ambapo hupelekea mpasuko wa tumbo kwa kiasi. Na hali hii hutokea baada ya kubadilisha ratiba ya chakula kwa kulingana na kazi unazofanya kila siku. Hivyo basi muhimu zaidi kula kwa wakati na kutokubadilisha ratiba mara kwa mara ya kupata mlo, ili tumbo lisijepata baadhi ya mipasuko ambayo inaweza kupelekea vidonda vya tumbo endapo H. pylori atapata nafasi ya kuingia. Tatu, kuwa na mawazo mengi ambayo hupelekea mvurugano wa homoni mwilini na husababisha umwagikaji wa tindikali nyingi tumboni na kuleta madhara ambayo ndo huwa vidonda vya tumbo. Nne, utumiaji wa vilevi ambavyo ni vikali bila kupata mlo kamili kabla ya kutumia kilevi hiko. Hivi unajua pombe yoyote huwa ina asidi nyingi, hivyo basi ile asidi isipokutana na chakula ndani ya utumbo huwa ina tabia ya kuanza kushambulia utumbo. Hivyo basi ni rahisi tumbo kupata madhara, lakini wajanja wengi huanza kula ndipo waendelee kutumia pombe kama starehe yao. Hizi ni tafiti zangu binafsi baada ya kupitia kwenye mitandao na baada ya hapo kuziona kwa baadhi ya watu ambao wamepitia hali hii. Hivi unajua kuna ugonjwa ukienda hospitali moja kwa moja watakwambia hii ni vidonda vya tumbo. Unajua ni ugonjwa gani? Unaitwa amiba. Najua wengi mtashangaa sana kivipi na kwa nini ipo hivyo. Kama umewahi kusikia kwamba kuharisha kinyesi chenye damu, hizo ni dalili za vidonda vya tumbo au vipo, na kupatiwa dawa bado hukupona, ujue ni amiba. Kivipi sasa? Amiba ina tabia za kula utumbo na kusababisha majeraha ambayo hupelekea utumbo kuwa na damu na baadaye kuchanganyika na kinyesi na kuonekana kama vidonda vya tumbo. Ngoja nikutajie dalili zake chache sana ambazo mara nyingi huonekana sana. Maumivu makali hasa maeneo ya chini ya kitovu ambayo huambatana na gesi kali au gesi ya mafungu mafungu, lakini pia kuharisha kama makamasi au damu kiasi. Na ugonjwa huu mara nyingi hutokana na nini? Mara nyingi hutokana na maji machafu ambayo huwa yamechanganyika na kinyesi au hayakutibiwa vizuri, na hao vimelea huwa wanaweza kuishi humo bila wasiwasi, kusubiri kupata nafasi kuingia kwenye mwili wa mtu na kuleta madhara. Najua tumeongea mengi sana na wengi wanatamani kupata suluhisho la kudumu na kulifurahia pasipo ugonjwa huu kurudi, labda tu urudie tabia za zamani. Lakini pia kuna kitu kimoja nataka niwaambie ambacho nacho huwa kinatoa dalili ambazo mara nyingi tumbo huuma sana. Nayo ni ugonjwa wa kinyama unaotokea maeneo ya haja kubwa. Mara nyingi nilipokutana na wagonjwa wa aina hii, ilikuwa ni ngumu sana kuwatibu, na baada ya kuwa mtu mwenye ugonjwa wa aina hiyo husababisha vidonda vya tumbo. Lakini endapo ukiutibu huu ugonjwa mara moja, lile tatizo la vidonda vya tumbo huwa linapona. Hivyo basi ukijiona una hali kama hii, basi jiandae kutibu kwanza aina ya ugonjwa huo wa kinyama. Na hii baada ya kufanya uchunguzi wangu binafsi, baada ya kuwasaidia watu wengi wenye changamoto hii. Lakini pia wengi mnajiuliza ni kweli au tunapigwa? Na je, ikitokea sijapona itakuwaje? Fuatana na mimi, kuna kitu kizuri naenda kukueleza. Sisi kama Mojafaster ni namna gani tutakavyokusaidia mpaka mwisho, na wewe utakuwa ni mtu mwenye furaha ambayo hapo mwanzo uliikosa kwa muda mrefu. Endelea kuungana nami. Na hivi ndivyo tulivyoweza kuwasaidia baadhi ya wagonjwa na wao wakapona, na hizi ndo meseji zao kama unavyoweza kuziona hapa. Naelewa wengi wenu mnajiuliza maswali, ni namna gani Mojafaster inaweza kuwasaidia.
Njia ni moja ambayo ni kutumia dawa ambayo ina mkusanyiko wa mimea, mizizi na majani ambayo itakusaidia kuanzia siku ya kwanza kutumia. Lakini pia unajiuliza utaaminije kuwa ni uhakika kabisa au ndo zile janja janja ambazo wengi wao wamekuwa wakitumia kuwadanganya watu wengine. Kwa sasa tuna mfumo ambao wewe utakufurahisha sana na utamaliza maswali yako yote, na pia utafurahia matibabu ambayo yatakayokufanya upone kwa haraka na uhakika zaidi. Jambo la kwanza, tunakupa warranty ya miezi 3. Iko hivi, tutakuhudumia ndani ya miezi 3. Kivipi na itakuwaje? Maana yake ni hii: kwa mara ya kwanza utapewa dawa ambayo itaanza kuonyesha matokeo tokea siku ya kwanza mpaka siku ya tatu kulingana na hali yako. Na baada ya kutumia mwezi wa kwanza, tutakupa mtazamio ndani ya mwezi mmoja mpaka mwezi na nusu, na tutakupa nyingine ya ziada. Najua unajiuliza kwa nini tunafanya hivi. Ni kwa sababu tunatengeneza tumbo ambalo litakuwa imara sana kwa kutokupata ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo tena. Lakini pia naona kuna swali pia unajiuliza kwamba gharama mbona ni kubwa sana, kama nikipewa mara mbili? Jibu ni hapana. Gharama za mwanzo ndo zitakazohudumia ndani ya miezi 3, ili mradi usirudi katika visababishi vya hapo awali. Hivyo basi, utakapopata huduma yetu utapewa namba au kadi ya warranty ambayo na sisi huku tutahifadhi namba yako kuanzia tarehe utakayochukua dawa na kuanza matumizi ambayo itatumika ndani ya miezi 3 tu. Na baada ya hapo natumaini utakuwa na furaha sana. Lakini pia najua unajiuliza kuhusu gharama, kama ni kubwa au ya kati au ni ndogo. Nilitamani niwauzie kwa bei ya kuanzia 350,000 kulingana na warranty niliyowapa, lakini nikaona gharama hii ni kubwa kulingana na hali halisi ya maisha. Lakini nikaja na wazo pia, je, kwa 250,000 imekaaje? Nikaona kwa kweli bado inabidi nipunguze. Nikafikiria tena, vipi kwa 180,000? Bado mambo ni yale yale kulingana na kiwango cha maisha. Lakini nikaona hii itawafaa zaidi, na pia utaruhusiwa kulipa kwa awamu, lakini kwa sharti moja: ukikamilisha utapewa huduma kama wengine, na siku utakayopokea dawa ndipo waranti yako ya miezi 3 itakapoanza kusoma. Na bei halisi sasa ni 150,000, na utapata huduma zote unazozihitaji na kubaki kuwa mwenye furaha sana. Lakini pia kama huhitaji waranti, unaweza lipia 80,000 tu ukapata huduma yako ambayo nayo ni uhakika. Hivyo nakusihi sana kuanza mchakato huu mapema sana, na kama unaweza kuona ni vyema, ni bora uanze sasa ili kuepuka madhara makubwa sana ambayo yanaweza kutokea. Na kama unataka kulipa kwa awamu, unaweza ukaja inbox au ukapiga simu na tukaweza kuelewana. Na kwa wote wale ambao watafanikiwa kununua dawa yetu, tutawaunga kwenye grupu ambalo kila mtu atakuwa anaeleza hali aliyonayo kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 3, ili kila mtu ajue kuwa inawezekana kupona kwa uhakika. Ijapokuwa kutakuwa na grupu litakalojumuisha watu wote, ambalo hapo chini kuna linki yake. Unaweza kujiunga kwa kupenda kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za magonjwa mengineyo mengi na utatuzi wake. Karibu sana Mojafaster Group.